الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الله سبحانه وتعالى سما: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Nakumbusha, kwani ukumbusho ni sababu ya waumini kunufaika. Ibadallah, Uislamu au dini yetu iko katika daraja tatu. Daraja ya kwanza ni al-Islam, daraja ya pili ni al-Iman, na daraja ya tatu ni al-Ihsan. Ibadallah, wengi katika sisi hatufahamu daraja kama hizi na maana yake, na hili ni jambo la kusikitisha ibadallah, kuwa mtu awe ni Muislamu wala asifahamu daraja kama hizi. Daraja ya kwanza al-Islam, wa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyad lahu bit-ta'ah wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii na kujiweka mbali na shirki na washirikina. Ibadallah, wengi katika sisi hatufahamu maana ya Uislamu halisia. Twadhani kuwa Uislamu kama wanavyoandika baadhi yao katika mashati al-Islam, kuwa Uislamu means peace, lakini hii ni makosa ibadallah. Al-Islam wal-istislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, walinqiyadu lahu bit-ta'ah, na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, walbara'atu minashirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Ibadallah, Uislamu ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na ndiyo dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allah al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Wa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa raditu lakum al-islam dina, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhieni kuwa dini ambayo ameiridhia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Ibadallah, huu Uislamu ambao kwamba ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taa na kujiweka mbali na shirki na washirikina, ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumuliza mitume wake. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mitume, ani'budu Allah, wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na taghut. Ibadallah, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: kushuhudilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kutekeleza ibada tukufu ya hajj na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عباد الله، tumefahamu kuwa daraja ya kwanza katika daraja za dini ni daraja ya Uislamu. Daraja ya pili ni al-iman, wal-iman na iman kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Jibril, hadithun tawil, qala fa akhbirni anil iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam aulizwa na Jibril alayhi salatu wassalam, fa akhbirni anil iman, nijuze na unielezee kuhusiana na iman. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Alhadith rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Jibril nini maana ya iman, akasema alayhi salatu wassalam, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini malaika, ukaamini uwepo wao na kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviteremsha, na kuamini mitume wake aliowatumiliza, na kuiamini siku ya mwisho, na kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Ibadallah, al-iman huwa qawlun bil-lisan wa i'tiqadun bil-qalb wa 'amal bil-jawarih, yazidu bit-ta'ah wa yanqusu bil-ma'siyah. Iman Ni kutamka kwa ulimi na kuitakidi ndani ya moyo na kufanya amal kwa viungo. Na tufahamu ibadallah kuwa imani yazidi na kupungua. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-iman, imani bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, imani ina daraja baina 60 na daraja baina 70. Faafdaluha, na bora ya iman, qawlu la ilaha illa Allah, ni kusema la ilaha illa Allah, ndio bora ya iman na ndio daraja ya juu katika iman. Wa adnaha, na imani ya chini, imatatul adha 'ani tariqa, ni kutoa udhia njiani. Wal haya'u shu'batun min al iman, na haya ni sehemu au ni kitengo katika vitengo vya iman. Daraja ya mwisho ibadallah ni daraja ya ihsan. Na pia hivyo hivyo katika hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhbirni 'anil ihsan, qala alayhi salatu wassalam, an ta'budu Allah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Alhadith rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona, uhisi kuwa wamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarah, ikiwa hauwezi daraja hiyo ya kuhisi kuwa wamuona Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yarak, basi ufahamu na uhisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuona. Allahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، اشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.